Awi.
Awa.
Makusudi, makusudi.
Makusudi tu.
Kuendesha pikipiki bila kuvaa helmet.
Makusudi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Umoja au Shirikisho la Waendesha Bodaboda, maafisa wa usafirishaji mkoa wa Dar es Salaam, rafiki yangu na ndugu yangu Said Chenja, uongozi wote kwa ujumla wa wafanyabiashara wenzangu wa usafirishaji, meneja wetu wa Wezesha Mzawa Microfinance, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni sana hapa Wezesha Mzawa, karibuni sana. Nikushukuru sana mwenyekiti kwa hotuba nzuri fupi na yenye kueleweka kabisa. Mimi naomba nianze kwanza kwa kutoa historia fupi. Historia yenyewe ni kwamba mimi natoka familia kama mlizotoka wengi wenu. Lugha rahisi kabisa ni familia maskini. Lakini Mungu akanisaidia nikafika mpaka hapa nilipofika. Kwamba leo niko ndani ya hili jengo, ni ofisi yetu. Historia ndefu sana mpaka kufika hapa tulipofika. Lakini kawaida maishani, maisha ni kama gereza. Unapotoka wewe unakuwa umewaacha wenzako, bado wamefungwa. Kwa hiyo siku zote huwa naamini kwamba ingawa mimi Mungu amenisaidia, lakini kuna watu bado wako kwenye gereza la umaskini, bado wanateseka. Kwa hiyo mimi niko huku nje, lakini nafanya kila harakati na wenzangu nao watoke, tuje wengi huku, toke kwenye gereza la umaskini. Kwa hiyo kwa miaka mingi nimefanya biashara. Miaka 10 iliyopita nikajiuliza, hivi naweza nikafanyaje? Maanake kuna ile kila siku watu wanakuomba, kama alivyosema mwenyekiti hapa, watu wanakuomba samaki kila siku. Lakini huwezi kuwa na samaki ya kumpa kila mtu, haiwezekani, itakuwa ni uongo. Akasema hivi nitafanyaje mimi ili niwasaidie Watanzania wenzangu waweze kutoka na wao. Kwa vita ya umaskini ni vita ya serikali. Lakini serikali peke yake haiwezi, lazima ipate na wadau wengine wa kuisaidia kupambana na umaskini. Kwa hiyo miaka 10 iliyopita nikasema nitafanya nini ili niweze kuwasaidia Watanzania wenzangu ambao kwa jina zuri kabisa, sio kwa nia mbaya, wazawa wa taifa hili, wazawa wa nchi hii ambao wanamiliki nchi hii na nchi ndio ya kwao. Maanake ukifanya historia, na leo nitawakumbusheni jambo, mwaka 2004 rais wetu marehemu Mkapa, kama mtakumbuka baadhi yenu, alibinafsisha mashirika ya umma mwaka 94, si ndio? Lakini akagundua kwamba utajiri wa nchi ulikuwa unaenda mikononi mwa watu wachache. Mwaka 2004 akatunga sheria mzee Mkapa, Mungu amrehemu, inaitwa sheria ya uwezeshaji wazawa kiuchumi, inaitwa National Economic Empowerment Act. Lengo lake ni kwamba afanyeje sasa uchumi usiwe mikononi mwa watu wachache, urejee kwa wenye nchi wazawa. Kaanzisha baraza la uwezeshaji wazawa kiuchumi, nafikiri mnaifahamu. Sasa vita dhidi ya umaskini bado inaendelea. Nikasema nitaisaidiaje serikali mimi kwa kidogo nilicho nacho ili niweze kuwasaidia wenzangu. Kilio kila siku, watu wanakopeshwa mikopo, mikopo umiza, si ndio? Mtu anakopeshwa pikipiki ya milioni 3 analipa milioni 6. Anakopeshwa bajaji ya milioni 10 analipa milioni 16. Sio sawa. Huo ni wizi, ni kuwaumiza watu. So nikasema mimi nitaanzisha taasisi inaitwa Wezesha Mzawa Microfinance. Wezesha Mzawa. Yaani lengo ni kuwawezesha wazawa ambao ndio sisi wenye nchi hii. Kwa tukaanza miaka 10 iliyopita. Leo ninapozungumza ninyi ni miaka 10. Sijapata historia yoyote ya mtu kanyang'anywa kochi, si ndio? Sijapata historia ya mtu kauziwa nyumba. Sijapata historia ya mtu kanyang'anywa vitu vyake kwa sababu anashindwa kulipa mkopo, kwa sababu riba tuliyoweka ni riba ndogo ambayo inamfanya mtu alipe kwa urahisi. Labda wachache, maana labda watu wachache ambao anakopa toka siku ya kwanza anasema mimi nakopa lakini silipi. Si unawajua hao wapo. Sasa hao wapo. Yeye anakuja kukopa siku hiyo anasema nakopa lakini silipi. Lakini wale watu ambao kweli wana nia ya kukopa, alipe, aendelee kukopa, hatimaye endelee, baadaye aache kukopa. Tumeelewana vizuri?
Hao wanaendelea vizuri, tunahudumia watu wengi na hakuna shida yoyote kabisa ndugu zangu, na wahakikishieni. Na mimi najua Watanzania mnaniamini kwa kweli, mnaniamini kama ndugu yenu, kwa sababu historia yangu na yako inafanana. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mnachosema hapa ni kwamba mkopo unaopewa hapa ni mkopo wa kukusaidia wewe kwenda mbele. Na ndugu zangu, tuambiane ukweli, wote tunakopa, hata mimi ndugu yenu nakopa. Hapa napoongea sasa hivi nafanya nini? Nakopa. Wakati mwingine kufanikiwa kwa pesa zako mwenyewe inakuwa ngumu, kwa sababu biashara itatokea sasa hivi ya maji, lakini mtaji wa maji huna. Ukitaka kukusanya kidogo kidogo mpaka ukamilishe mtaji wa maji, hii biashara imeshapita. Uongo kweli? Lakini kama kuna taasisi ya kukimbia mara moja ukaenda ukakopa, ukaja ukafanya biashara na biashara unaikuta ipo. Biashara za siku hizi za kukimbizana. Inaweza ghafla biashara ya mazao imetokea njaa, si ndio? Mtaji unatakiwa milioni 5 au milioni 10. Hauna milioni 10. Ukianza kuikusanya kidogo kidogo 2000, 3000 mpaka ifike milioni 10, biashara unakuta imeshafanya nini? Imeshapita. Lakini kama iko taasisi yenye watu ambao wana nia njema, watu wenye nia njema, kama nataka kweli niwasaidie watu, unakimbia pale, unachukua mkopo, wala hamna masharti magumu, kwa sababu wakopaji wengi unakuta hawana uwezo wa kuweka dhamana kubwa, unaelewa? Lakini wanadhaminiana wao kwa wao tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kikundi, kwenye kijiwe chenu cha bodaboda pale mnadhaminiana nyinyi kwa nyinyi, mtu anapewa pikipiki, mtakabana nyinyi kwa nyinyi, si mnafahamiana nyinyi kwa nyinyi, alafu baadaye mtu analipa, baadaye pikipiki inakuwa ya kwake, ataongeza ya pili. Kuna watu nawafahamu leo wana pikipiki 5, sawa, lakini alianza na pikipiki hii moja. Sasa mimi niwashukuru sana kwa kuja. Tuna kazi moja tu Watanzania wenzangu ya kupambana na umaskini. Taifa hili ni tajiri sana. Ni nyingi, na kama mnanisikia bungeni naongea kila siku. Taifa hili ni tajiri. Hatutaki kuwa maskini. Na sisi Watanzania tukipendana sisi kwa sisi, tukasaidiana sisi kwa sisi, anayefanikiwa mmoja afungue fursa kwa wenzake, mimi na Watanzania watatajirika. Ukienda nchi kama Nigeria leo, mabilionea ni wa Nigeria wenyewe. Uongo ndugu zangu? Ukienda Uganda hapa, mabilionea ni Waganda wenyewe, kwa sababu wanasaidiana wao kwa wao. Tubebane, tupane. Kama mimi hivi unawasaidia wenzako. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukifanikiwa kesho kupata dili fulani unawapa na wenzako. Tukiendelea kupeana dili sisi kwa sisi Watanzania, tutaukamata uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama Wezesha Mzawa, na lengo la sisi kuanzia hii taasisi ni kusaidia wazawa. Ndio maana inaitwa Wezesha nini? Mzawa. Hakuna mgeni anaweza akakopeshwa na hii taasisi. Atakopeshwa mzawa. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli, kwa BOT kukubali kuisajili taasisi yetu. Imesajiliwa BOT kisheria na inafanya kazi kisheria na hakuna wasiwasi wowote ule. Na nyinyi wenyewe ni washahidi. Riba zinazotolewa ni ndogo kabisa ya kumfanya mtu kweli aweze kulipa. Kwa hiyo mimi ni wakaribisheni sana. Nishukuru sana uongozi wangu wote wa Wezesha Mzawa. Nimshukuru sana meneja wetu Ombeni, anafanya kazi nzuri, na timu yote ya Wezesha Mzawa mnafanya kazi nzuri sana. Tulianza na watu wachache, leo tunahudumia watu wanakaribia watu 4000. Ndio wanakopa na kurudisha na kurudisha. Sisi tuhudumie watu 10. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunatafuta maafisa usafirishaji wote wa mkoa wa Dar es Salaam wote mje mkope. Popote pale ulipo, iwe Dar es Salaam hii, iwe mkoa wa Pwani, nyie njoni hapa Wezesha Mzawa mkope na mtakopeshwa. Una changamoto ya ada ya mtoto, si ndio? Mtoto anataka aende shule lakini wakati huo huna pesa, sio? Njoo hapo chukue mkopo, lipia mtoto shule, ada ya shule, aende wapi? Shule. Wewe utaendelea kulipa kidogo kidogo. Awi. Awi. Kwa machache nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Asanteni sana kwa kuja leo asubuhi. Najua nyie ni watu wenye shughuli nyingi mno. Yaani hapa mlipokaa hapa mnawaza pesa inapita kule. Si ndio jamani? Uongo kweli? Lakini mmeacha shughuli zenu mmekuja hapa na washukuruni sana. Niombe jambo moja Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe jambo moja. Sitaacha kulisema. Endelezeni umoja katikati yenu. Maafisa usafirishaji mkoa wa Dar es Salaam, jitahidini muwe kitu hiki kimoja. Kwenye riziki shetani haachi kuingiza mgawanyiko. Msikubali kugawanyika. Sawa? Msikubali. Kaeni chini mzungumze. Kaeni chini mzungumze tofauti ndogo ndogo hizi tufanye nini?
Tuziondoe, tubaki kitu hiki kimoja. Na mnapokuwa kitu kimoja mnakuwa na nguvu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapenda maafisa usafirishaji sana tu. Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda maafisa usafirishaji mno. Mimi nilikuwa na nyinyi kwenye semina juzi pale, si ndio? Vijana wamejaa kwenye ukumbi kwa sababu nyinyi mmeamua kufanya kazi, mmeamua kutokukaa nyumbani, mnatafuta riziki. Bila bodaboda hizi kufanya kazi, tungekuwa na watu wengine wako kwenye uhalifu, ndugu zangu. Lakini mmeamua, mmechagua kufanya kazi na serikali yenu lazima waunge mkono. Kwa bahati ya neema ya Mungu mimi nimebahatika kuwa mbunge, si ndio? Nikiwa kule bungeni lazima tuwatetee, sawa? Lazima tuwatetee kusudi mpate fursa, mpate mikopo, ianzishwe mifuko ya kuwasaidia muweze kufanikiwa kwenye maisha yenu. Tamaa yangu nyinyi yote hapa, siku moja mje mwe hamuendeshi tena bodaboda. Hizi zote ziwe kampuni mwe mmeajiri watu. Inawezekana, haiwezekani? Kama iliwezekana kwangu mimi, nimetoka Bupandwa Mera huko Sengerema huko mbali kule, si ndio? Kama iliwezekana kwa mtu anatoka Bupandwa Mera huko Sengerema mbali kabisa, inashindikanaje kwenu? Mimi nilipokuja hapa 98 sikuwa na ujanja, hata ujanja mlionao nyinyi mimi nilikuwa sina, sio? Lakini ni kitu kimoja tu, kufanya kazi kwa bidii, kuteseka na kuwa na nidhamu ya pesa. Amezungumza mwenyekiti, iheshimu shilingi moja kabla hujaheshimu milioni 1. Shilingi moja ulionayo hiyo moja ukiiwekeza inakupa pesa nyingine zaidi, si ndio jamani? Ukiitumia ovyo ovyo inaondoka. Na hakuna kitu kama naitumia hii nitaifidia pale, hiyo kitu waga hakuna. Ile ikitoka imefanya nini? Imetoka, hakuna kuifidia. Fanyeni kazi kwa juhudi, mwe na nidhamu ya fedha, sawa? Msilizike na chanzo kimoja cha mapato. Tumeelewana? Chanzo kimoja cha mapato tunachelewa. Chanzo kimoja cha mapato ni taratibu. Uwe na vyanzo vingi. Wewe unaendesha bodaboda, mama ana genge. Kuna ubaya hapo jamani? Si hela zinaingia. Matumizi yako yabaki pale pale. Sio biashara tatu na matumizi yanaongezeka. Utatajirika. Nirudie. Vyanzo vya mapato viwe vingi, lakini matumizi yabaki pale pale. Unaendesha bodaboda, si ndio? Mama ana genge. Tumeelewana? Pale umeanzisha kaosh ya kuosha magari. Inawezekana haiwezekani? Matumizi yako lakini yako pale pale. Utaacha kutajirika. Na kila pesa unayoipata irejeshe kwenye biashara. Kila unayoipata unairejesha kwenye nini? Biashara. Sio ile kiongezeka, ulikuwa na mke mmoja mwenyekiti, wamekuwa wawili. Hapana. Hiyo tena unazidi kuongeza matumizi. Matokeo yake utashindwa kutajirika. Kanuni ya kutajirika ni hiyo tu. Mapato yao mengi, matumizi kidogo. Na hilo jambo wote mnalielewa. Sio la kufundishwa, sio jamani? Cha muhimu ni kufanya yale unayoyaelewa. Nawashukuruni sana. Kama kuna jambo lolote, mwenyekiti, ukihitaji semina ya kuzungumza, kufundisha semina, tuelezane siri za kufikia hapa hapa tulipofika na hata zaidi. Mimi niko tayari kufundisha bure kabisa. Mwenyekiti, tafuta siku, sawa? Tafuta siku, mimi nitalipia ukumbi, sawa? Natawakaribisheni mje pale tuzungumze masaa haya tu. Maana nyinyi ni watu busy najua, siwezi kuweka muda mrefu. Tuwafundishe kanuni za kutajirika ili hata huu mkopo unaochukua huu, sawa, uweze kuzaa na kuzaa na kuzaa, uweze kutajirika wewe na familia yako. Inawezekana. Matajiri usifikiwa na akili nyingi sana, za kawaida tu, viko visiri vidogo vidogo tu ambavyo hatuvifanyii kazi. Mwenyekiti, ukikamilisha hilo niambie mimi bwana, siku fulani tuko tayari, tutafute ukumbi, mimi nije nizungumze na hawa vijana wetu wa bodaboda wote. Wakitusikiliza wote mwenyekiti, hatukose hata 20 mabilionea katika wale watakao wamekuja. Inawezekana, haiwezekani? Bodaboda unaendesha, mama ana genge, una car wash, halafu unalima. Sawa? Una shamba lako huko Malindi, si Bagamoyo, unalima kitu fulani, si ndio? Au unaweka, unatunza mazao wakati wa mavuno, yakipanda bei unauza, si ndio? Utashindwa kutajirika. Hayo machache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kunipa nafasi. Asante Wezesha Mzawa, karibuni Wezesha Mzawa, tufanye kazi kwa pamoja. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.